Mimi nianze kwanza, mwandishi wa habari, nikushukuru kwa ajili ya kunitembelea ili kupata ukweli kuhusiana na suala hili la uhamishaji wa ofisi za halmashauri. Mimi kwa majina naitwa Batizo Japion Songa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Jambo hilo sio kama linavyozungumzwa, sio sahihi. Nikizungumzia kwa awali jambo hili ambapo sisi tulikutana nalo ni wakati tulipopewa fedha za upimaji wa viwanja na serikali, tulipoletewa zaidi ya milioni 400. Baada ya kuletewa hizo fedha tuliambiwa wanakwenda kupima maeneo mbalimbali, na maeneo hayo yalipopimwa walituletea kwenye kikao cha kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, ambao walituletea ramani na michoro, lakini wakiainisha kwamba maeneo hayo mengine wameplani kujenga ofisi za halmashauri. Na sisi tulisema kwani eneo hili ambalo tunajenga ofisi, tulimejenga ofisi za awali na tunategemea kujenga boma la halmashauri, kuna tatizo gani mpaka tuende kuanzisha eneo lingine? Wakasema hayo ndio matarajio yetu. Tukasema kwa sasa hatutaki kulisikia likizungumzwa hapa. Sisi tunachokifahamu ni kwamba eneo hili ndio ambalo liliainishwa kujengwa boma la halmashauri. Na isitoshe kuna jiwe kule pembeni kule karibu na ofisi za mdhibiti bora wa elimu, ambako pia kuna jiwe ambalo lilizinduliwa kama boma. Kwa kuanzia pale, hiyo taarifa sisi hatukuendelea kuiongelea popote, wala kwenye vikao vya halmashauri huwezi kuikuta popote. Kwa sasa sijajua linaibukaje mpaka linazungumzwa hivyo. Mimi nishukuru kwamba sasa ninyi mmekuja, mmefika ili mpate uelewa kulingana na hali ya hilo ambalo linazungumzwa. Mimi naweza kusema linazungumzwa ni mitaani, lakini ninyi ndio mmefika eneo husika, eneo halali la kujua na kupata taarifa sahihi. Kwa jambo hilo halipo kama ninavyowadhibitishia, na watu wa tamko kwa halmashauri ama kwa wilaya ni watu watatu, ambao mmoja anaweza kuitoa mwenyekiti wa halmashauri, lakini mkurugenzi mtendaji, na kwa upande wa serikali kuu yupo mheshimiwa DC ambaye pia anakuwa msemaji. Na mimi hili jambo niseme ni halali ni pale tutakapojadili kwenye vikao vya baraza ama kuanzia kwenye kamati tukaenda kwenye baraza tukapitisha, ndio nitakuwa na uwezo wa kusemea hili jambo sasa liko hivyo. Kwa hiyo kama jambo ambalo hata kwenye mitasari ya vikao halijaingia, halipo, mimi siwezi kusema jambo hilo ni sahihi. Kwa hiyo tuna kipindi cha nyuma tulikuwa tuna lugha kusema redio mbao. Tunaweza kusema labda hayo sasa ni matangazo ya redio mbao, lakini sio kwa maana ya halmashauri. Asanteni sana.